Anasema Al-Allama Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi katika Majmuu' al-Fatawa, anasema walaysa lilmuallimina an yuhazzibu an-nasa hawlahum, na haitakikani kwa wasomeshaji, kwa waalimu kuwagawanya watu makundi makundi, hizi ahzab, ikawa huyu ana kundi lake na yule ana kundi lake, haifai kuwagawanya pembezoni mwao. Anasema wayafaluna ma yulqi bainahum al-adawata wal-baghdha, na wakawa wanafanya hawa walinganizi waalimu yale ambayo yanapelekea baina yao uadui na bughdha. Haifai, wasifanye hivyo. Kuna kipindi shekhe anakumbuka hapo, nadhani shekhe anakumbuka watu waliposafiri kwenda Fuyush Yaman kwenda kusoma. Tunamkumbuka shekhe wetu mbora, Allah amrehemu, Abu Muawiya alikwenda Zanzibar, takriban waliondoka karibia watu 20 walikwenda Fuyush kwenda kusoma. Kufika kule bwana, zikaanza fitna. Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa anasomesha kitabu Manhaju Salikin cha al-Imam Sa'di au cha al-Imam Sa'di, kwa sababu watu walipofika ilikuwa darsa ile anasomesha Al-Allama Abdurrahman Al-Adani, ikawa tayari kashafika mbele, kuna sehemu kubwa nyuma kaiacha, watu hawakuipata, hakuiacha kwa maana kashafika mbele. Wale ambao waliofika waliochelewa hawakudiriki ile sehemu, wakamuomba Abu Muawiya rahimahullah awapitishe ile sehemu iliyowapita. Kuna bwana mmoja Rasul Fitna yuko hapa Zanzibar, mufti wa Jumbi, ambaye anaitwa Abu Umair. Huyu lazima atajwe kwa sababu fitna zote za Zanzibar yeye ndo alizichimbua, kwa hiyo lazima watu wamjue. Akawashawishi watu chini kwa chini, e bwana, mnaenda kufanya nini pale bwana? Abu Muawiya hawezi kusomesha, anajisomea somea mwenyewe tu bwana, atakwenda kujisifu Zanzibar wewe kwamba nyinyi hamuna mustawa, anakusomesheni. Abu Muawiya akaona isiwe kelele, ile darasa Abu Muawiya akaivunja. Na walikuwa wanakwenda mashehe ambao sisi tunahesabu mashehe Zanzibar, kina Shekhe Al-Masudi, Abdurrahman Awesu na wengineo, kina Shekhe Abu Zagar na wengineo, walikuwa wanakwenda kusoma kwa Abu Muawiya. Akamfuata mpaka al-akh Abu Zagar akamtia maneno aondoke. Basi bwana, unaambiwa akafanya fitna, akaona bado, mbona shekhe anakuja juu, Allah anamnyanyua, kwa sababu Allah ndiye mwenye kunyanyua waja, ndiye mwenye kusafisha waja, wewe atafanya nini? Wakapanga bunge, yeye na mashughulu dawa, sio masuhulu tena, wanasema mashughulu dawa. Wakapanga bunge, wakasema bwana wewe, huyu bwana si Mzanzibari. Si wanasema kwamba ukiwazungumza tu, mfano ndugu zetu upande wa pili kwamba huyu ana taasubi ya Kizanzibari, wao walikuwa wanasema maneno hayo, Abu Umair ya Salum mwajabishe. Wakasema bwana huyu Abu Muawiya huyu si Mzanzibari bwana, akirudi Zanzibar mazali yanatuzidi kielimu, atakuwa yuko juu yetu. Cha kufanya sasa, kufanya hivi, akaambia Abu Umair, kamata somo fulani, Salum kamata somo fulani, na mwingine kamata somo fulani, na mwingine kamata somo fulani, ili kila mtu ili somo alisome mpaka abobee. Tukirudi Zanzibar, wewe utakuwa unalijua hili, huyu analijua lile, huyu analijua lile, Abu Muawiya hana nafasi tena. Hatimaye si wasomaji wakasoma miezi 6. Baada ya kusoma miezi 6 wakarudi. Abu Muawiya mwanaume kabakia ndani ya Fuyush anatafuta elimu, kwa sababu anajua nini kafuatia kule. Wakaona bado jamaa anasoma, anaendelea kusoma, atarudi. Wakatoka mguu mosi mguu pili, wakaenda makao makuu Pongwe kwa Abul Fadhl Qasim Mafuta hadahu Allah. Wakaenda akapeleka fitna, wakati ya fitna, kati ya fitna, kati ya fitna, kati ya fitna, kati ya fitna. Abu Muawiya akawasiliana naye Qasim Mafuta, wakakubaliana kwamba wakirudi watakwenda kuzungumza haya masala, lakini ndio fitna zishatiwa. Kumbe Abu Muawiya akarekodi yule bwana, mwisho wa siku akaja kusema hatujaongea na Abu Muawiya. Abu Muawiya sauti akairusha, akabainika uongo wake. Abu Muawiya akakatwa. Sasa tazameni watu walivyogawanyika. Laiti hawa mabwana kama wasingeanzisha fitna kwa sababu ya hasadi zao walizokuwa nazo, watu leo wangekuwa kitu kimoja, ingekuwa usalafi una nguvu zaidi, watu wa bid'a wanaogopa watu wa sunna, kwa sababu Muawiya alikuwa na elimu kubwa kuliko wao. Uba ile pale angerudi Abu Muawiya, angekuwa kuna wanafunzi wangapi za mustafidun? Lakini tizama, toka imejengwa markazi ya Kuba leo miaka mingapi? Kuna mwanafunzi tena anaweza kusoma katika membari kutoka Kuba? Aibu. Hakuna hata mwanafunzi huyu aliyesoma Kuba, sasa asili yake akasoma Kuba, halafu ajenda sehemu nyingine kujihangaisha katika kusoma, akaweza kusoma hata katika membari kutoka khutba, hayupo mpaka leo. Mwisho wa siku imetokea fitna, imepoteza pesa za watu, akapoteza muda wa watu, kwa sababu jengo lilikuwa ni kubwa lipo. Ukitaka kutoa wanafunzi almustafidun, ndio tuliwasema jana, Imam Malik anatahadharisha kwa watu sufaha.
Wapumbavu kama hawa wasisome watu kwao, hawana elimu. Mpaka leo hakuna mwanafunzi mustafidi. Mwisho katokea fitna. Abu Umairi aliyekuwa kitengo cha ukatibu, alikuwa katibu pale, anaandika wanafunzi, anasajili mapato, anakamata. Hatimaye katokea fitna. Alikuwa analipwa milioni, alikuwa analipwa 700,000, akarejeshwa mpaka 300,000, akaacha markazi, markazi si markazi chochote, akaondoka, akawatoa baadhi ya wanafunzi. Fitna mtindo mmoja. Pia imeanzishwa nidhamia sasa hivi, kaletwa daktari pale, pia fitna. Daktari anafanya daura, rasul fitna anashika vijana, anafanya daura sehemu nyingine, vijana wasende kule. Daktari kaondoka.
Haya ni mafuta ya mwanaume halisi. Haya mafuta kazi yake kubwa ni kurefusha uume na kuunenepesha uume, lakini pia mafuta haya yanakwenda kukunjua misuli ya uume. Yaani kikawaida sisi vijana tulifanya sana masturbation, uume ukasinyaa. Mafuta haya yatafanya uume wako, mishipa yako irefuke, maana ikunjuke, lakini pia yatakurefusha na kukufanya uume wako kuwa strong. Tumeelewana? Haya hayafanyi ya kwamba wewe ufanye tendo la ndoa kwa muda mrefu. Haya hayafanyi kazi hiyo. Kazi hiyo inafanywa na dawa hii. Hii dawa inatumika na maziwa safi. Mzee, tafuta maziwa safi, tafuta asali safi. Dawa hii unatia kijiko hichi kimoja kwenye sufuria yako ya maziwa safi, unaichemshia. Ukimaliza kuyachemsha maziwa yako, kunywa yale maziwa, lakini kabla hujanywa changanya na asali tena safi kijiko hichi. Ukiona mwanamke anajiamulia tu mambo bila kukupa taarifa au bila kukuomba ruhusa, ni wewe, kwa sababu uko dhaifu sana. Hii dawa kazi yake itakupa nguvu wewe na itakutibu, sio booster kama zilivyo dawa nyingine mnazonunua huko. Hii inafanya mkeo ufanye naye kwa muda mrefu sana. Angalizo, kama hujaoa usiitumie tafadhali. Wewe mwanaume uliooa lakini changamoto yako hufiki popote, tumia dawa hii utafika. Dakika ya kwanza tu ni dakika 20, nusu saa ndo dakika ya kwanza. Ikiwa mkeo ukisharidhika tayari acha, lakini kama atataka muendelee, utakwenda kuosha uume wako au utakwenda kutawaza tena. Ukitawaza risali linalokuja hapo ni saa moja zima. Angalizo, kama hujaoa usitumie. Kwa hiyo mafuta ya mwanaume halisi yatafanya uume wako kuwa strong na uwe mrefu na mnene, lakini hii itafanya mashine ifanye kazi muda mrefu sana. Napatikana kwa 0618 22 33 97 na 0776 88 19 46. Hii dawa ni uhakika asilimia 99 wazee.
Siafu Online TV, qulil haqqa
wa in kana.